Kwa jina naitwa Dr. Digna Narcis Riwa, ni mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mratibu wa tiba mkoa Dar es Salaam. Kwenye zoezi hili la magonjwa yasiyoambukiza yameadhimishwa kwa muda wa wiki moja kuanzia tarehe 7 nategemea kumaliza tarehe 14 kesho. Kwa ambao maadhimisho hayo yamefanyika kupitia matukio ya aina tatu nne tofauti. La kwanza, tulifungua kwa matembezi kutoka ni Leaders Club mpaka kufika hapa Mnazi Mmoja, na Jumapili kukawa na michezo asubuhi, kuwa na mashindano ya baskeli kuanzia Mnazi Mmoja wakazunguka wastani wa kilomita kama 4 mpaka kurudi hapa, na jioni saa 8 kulikuwa na michezo aina ya cricket. Lakini pia hiyo Jumamosi mkuu wa mkoa Mheshimiwa Kunenge aliweza kuzindua michezo kwa kwanza michezo ya mpira wa miguu, netball na volleyball, ambao michezo hiyo imekuwa ikifanyika katika viwanja vya JK Park na mpaka sasa inaendelea. Tunategemea maadhimisho yatafungwa kesho Jumatatu mpaka kuendelea leo mpaka kufika Ijumaa kutakuwa ni zoezi limezinduliwa kuwa endelevu la upimaji wa magonjwa yasiyoambukiza, vihatarishi vyake, ambayo yamefanyika kwenye hospitali zaidi ya 36 kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali za rufaa za mkoa. Mpaka tunapozungumza bado watu wanaendelea kwenda kupata huduma. Na aina ya huduma ambazo wanapewa ni kwamba pamoja na kupima urefu, uzito, presha, sukari, lakini pia tuliongeza wigo kwamba sasa hivi wanapimwa na macho, meno, pua, koo na masikio, pamoja na saratani za matiti na shingo ya kizazi. Hali kadhalika tarehe 12, 13 na 14 tukaona kwamba huduma hizo pia ni vizuri ziadhimishwe uwanjani kwa ajili ya kuja kufunga. Na takriban kwa hospitali moja ambayo tumeweza kupata kwa muda wa siku mbili waliweza kupima wagonjwa 500. Kwa hiyo tunaamini mazoezi huko chini yanaenda vizuri, na ushahidi tunaona pia wengi hapa uwanjani tunaona sio kama zamani ilikuwa watu wanajaa wanakanyagana, ina maana huko chini kuishusha zoezi chini imekuwa na mafanikio makubwa. Lakini kama mkoa wa Dar es Salaam, baada ya kuona kwamba imekuwa tunafanya maadhimisho haya kila mwaka mara moja au mara mbili, baada ya hapo mwananchi ukishamtafsiria anasubiri tena mpaka mwakani lifanyike tena zoezi. Lakini ubaya wa haya magonjwa yalivyo ni kwamba kila unapozidi kukaa muda mrefu unazidi kuathirika, mpaka unakuja kugundulika una ugonjwa unakuwa ushafika hatua ambayo huwezi kubadilisha. Kwa hiyo kama mkoa wa Dar es Salaam, nikiwa kama mratibu Dar es Salaam, tumejipanga kuweza kuandaa mfumo utakaofanya mwananchi aweze kujipima afya yake kwa uendelevu kwa kufuatilia ratiba atakayokuwa anapangiwa na mtoa huduma kwenye kituo cha afya. Ambao tumeanza kwanza, atapewa kadi kupitia afisa afya wa jamii. Tuna community health worker kwenye kila mtaa ambao tutawapa kadi, na hizo kadi zina namba zimegawanywa kwenye kila halmashauri, ambao huyo kadi mwananchi akishapewa atapimwa siku ya kwanza kama leo alivyopima. Akishapima itamuonyesha kwamba wewe una uzito uliozidi au uko duni, hali ya lishe iko duni, au presha yako iko juu au iko chini. Sasa hii kadi tuliamua kumwezesha yeye aweze kujitambua hata kama sehemu daktari hayupo, ajue aendeje. Mfano, hapa tukishakupima tukagundua kwamba wewe una hali duni ya lishe. Hii kadi hapa imechambua, inaonyesha kwamba kuna hali duni ya lishe. Sasa afanyeje ikiwa hali duni ya lishe? Itamuelezea kwamba amuone bwana au bibi afya. Kwa hiyo ataenda kwenye kituo cha afya, atatafuta mtu wa lishe, then atamsaidia, ataendelea naye kama kliniki. Ikitokea kwamba amepima ameona pressure iko juu, kumbe hii pressure yangu hata akisoma yeye mwenyewe anaona imezidi, basi anatakiwa nenda kamuone daktari kituo cha afya karibu. Kwa hiyo unakuta wagonjwa au wananchi wanaweza kujifuatilia. Lakini pale atakaposhauriwa kwamba fanya mazoezi, watu wanafanya sana mazoezi, lakini baada ya mazoezi anajifuatilia wapi? Kwa hiyo hii kadi ni kama muongozo. Kwa Dar es Salaam tumeona tuitumie kama pilot kuona kama wananchi hii kadi itawasaidia au haiwasaidii. Kwa hiyo niseme kwa kifupi, tumeandaa mfumo ambao tutaweza kumtambua kila mwananchi kwa kila kituo, kwa kila mtaa na kuweza kumfikia kwa karibu, kumsaidia ili kujikinga na ugonjwa usioambukiza. Lakini hali kadhalika kuna wale ambao sasa washaumwa, tunaingia kwenye aina ya pili ya kinga. Mtu huyu keshaumwa pressure, mtu huyu keshaumwa sukari. Nini anatakiwa kufanya? Kwa mfano huyu mwenye pressure tumewatengenezea rangi kutokana na magonjwa. Kwa mfano mtu wa pressure rangi yake kwa Dar es Salaam tutaitambua kwa rangi ya kijani. Kwamba akishamwona na kadi tunajua huyu ana magonjwa ya moyo, ni pressure. Sasa akishafika yeye, mimi mwenigundua nina pressure. Pressure yangu nimepimwa leo iko hivi, lakini kuna aina ya vipimo lazima apimwe kila anapofika kliniki kwa kupangiwa utaratibu maalum. Kwa mfano, kwa mwaka anatakiwa apime macho mara moja.
Lazima apime moyo, lazima apime figo. Ni vitu ambavyo ni madhara ya muda mrefu mgonjwa wa presha na sukari anakutana navyo. Kwa hiyo hizi kadi zitawaelekeza pia wagonjwa kuweza kujifuatilia na kuwauliza madaktari, mimi mbona sijawahi kupimwa macho, figo, wakati kadi yangu inaniambia lazima nipime japo mara moja. Kwa hiyo kwa kufanya vile itamkumbusha daktari kuwaandikia wapime. Tukifanya hivi tutawapunguza wagonjwa wengi sana wanaopoteza figo na wale ambao wanapoteza macho kutokana na kuwa na madhara ya muda mrefu ya haya magonjwa ya presha, sukari. Kwa hiyo tumebuni kadi za aina nne. Kuna magonjwa haya ya presha itakuwa rangi ya kijani kwa Dar es Salaam. Kuna magonjwa haya selimundu, sikoseli itakuwa ya nyekundu. Kwenye hii ya kisukari watakuwa na kadi nyeupe, pamoja na magonjwa ya pumu watakuwa na kadi ya orange. Kwa hiyo tumeandaa mpango huu, tunafikiri kwamba baada ya hii zoezi likiisha itakuwa ni zoezi endelevu. Kuandaa mfumo wa kuweza kuwagundua mapema wagonjwa wa wananchi ambao wana magonjwa hawajajijua, lakini kuweza kugundua kupitia kliniki zetu, kupitia hizi kadi, ni nani ambaye anaenda kwenye hatari ya kupata madhara ya muda mrefu mapema, ili tumsaidie asifike kwenye madhara ya muda mrefu. Kitu kingine labda tuseme kwa ambacho tumekiona kwa utafiti uliofanya Dar es Salaam, tuliweza kufanya kwenye mitaa mbalimbali, tumepita Keko, Mwananyamala, Kawe, Ubungo. Tumefanya tafiti za kupima watu urefu na uzito, kuangalia ukubwa wa tatizo kwa mkoa wa Dar es Salaam. Niliweza kupima watu takriban 1939. Asilimia 29.6 walikuwa na ugonjwa wa pressure na walikuwa hawajijui kama wana pressure. Na asilimia 5.5 walikuwa na kisukari na walikuwa hawajui kama wana sukari. Kwa hao ni watu ambao baadaye tungekuta wanaanguka ghafla, wanapata stroke, wanakufa. Kwa hiyo tukaona kwamba kama ni hivi tuangalie vihatarishi, hali ambayo nakumbuka mwaka 2016 17 Dar es Salaam, useme nchi nzima, ilizinduliwa mazoezi ya kampeni ya kufanya mazoezi afya yangu mtaji wangu na Mheshimiwa Makamu wa Rais Samia Suluhu. Sasa nikasema hebu tuangalie toka 2017 mpaka kufika hii 19. Je, wananchi walipofanya mazoezi imebadilisha nini? Kwa hiyo tulipofanya hiyo kupima watu 1939 tukagundua kwamba unene uliokithiri ni asilimia 38. Wakati kwenye utafiti uliofanywa na Wizara 2012 ilikuwa inaonyesha unene uliokithiri ilikuwa asilimia 26. Kwa hiyo ina maana tuko wengi ambao tuko hatarini kupata haya magonjwa bila kujijua. Ndio maana tukaja na huu mpango wa kufanya watu wafanye na kujiongoza wenyewe waweze kujifuatilia. Kuhusu kujiandikisha na bima, nafikiri jitihada imefanya sana. Kama sasa hivi ukifika hapo mbele tuna banda la ICHF, ukienda hapo nyuma tuna banda la NHIF. Bado tunahamasisha watu, lakini inakuja kwamba ni mtu binafsi kuona umuhimu wa kufanya ile kukata bima. Lakini tushaeka mpaka serikali za mitaa watu wanahamasisha, lakini mtu anawaza kutoa hela inakuwa ngumu, anajifikiria hela sana kuliko maisha yake. Lakini bado tunafikiri kutokana na mwongozo uliotoka sasa hivi kwamba itakuwa ni lazima, na kama kwenye kupitia kongamano lililofanyika tarehe 9 na tarehe 10 pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere kupitia Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, kwamba lazima wananchi wote wajiunge kwenye bima, itaweza kusaidia. Lakini tunaona kwamba swala sio kuumwa, swala ni kujikinga. Sawa, utakata bima, lakini hata kama nikakugundua au ukanigundua tayari figo langu limekufa, bima ile haitanisaidia mimi kuishi muda mrefu. Kwa sababu issue ni mwananchi kwanza ajitambue afya yake na nini anatakiwa kufanya. Bima itakuja baadaye. Lakini pia kutokana na madhara, nisema kama mratibu wa tiba mkoa, tunapata shida sana kwenye hospitali zetu kwa hizi issue za misamaha. Wananchi wengi sana wanakuja msamaha na ndugu na nini, kufanya matibabu ni gharama. Ndio hapo tukasema sasa ingie nafasi kila mtu akate bima. Akikata bima inamsaidia. Wapo wanaopoteza maisha kwa sababu amekosa mtu wa kumsaidia. Lakini pia serikali inabeba mzigo mkubwa sana kuhusu bima, kwa sababu kila mtu anapewa msamaha, msamaha inaweza kuzuia kuongeza huduma nyingine kuweza kufanyika. Kwa hiyo bado tunapambana nao na tumeiomba wizara, nafikiri itaweka mikakati kwa ajili ya kutusaidia kila mwananchi akate bima. Na tulichoambiwa pale kupitia mkurugenzi bima ya afya, nakumbuka alisema kwamba wanafikiria jinsi gani kama mtu anaweza akalithamini gari akaelekea bima ya milioni ngapi alafu anashindwa kukata ya kwake, tuone jinsi gani tunaweza kuintegrate kuingiza kwenye bima za magari iwe na package ya afya vile vile. Shukuru mpaka tunafika hapa hatujapata changamoto sana sana, watu tunafurahi, tunashukuru kwamba wadau wetu wengi wamejitokeza, wanapata dawa bure. Kuna vipimo wanapima vya moyo pale ECG wanapimwa bure, ultrasound bure, tezi dume bure, na dawa tunapata kupitia hapa wadau wa Regency na Shelys. Mpaka sasa hatujapata malalamiko yoyote.